Okay, utajitambulisha.
Sisi, mimi ni Saleh Hamisi, ni mfanyakazi wa maroli. Tumekuja asubuhi leo saa 11. Tumefika hapo kwa wenzetu jirani, wakadai bwana, siku ya leo mtapimwa. Tukakubali, lakini sasa katika kukubali kwetu wakaja na mengine ya kusema mtakaa siku 3, mtapimwa, mrudi kwenu mkakaa siku 3, alafu tutawapigia simu. Sasa tukawauliza, sisi tumebeba vyakula tofauti, kuna viazi, kuna nyanya, kuna bidhaa nyingi. Hizi bidhaa hizi tutalipwa na nani? Maana ishakuwa ni mtihani, tumekubali kwa sababu ni maradhi, lakini vitu hivi sasa nani atakayetusimamia? Ikawa hakuna jibu, mpaka inafikia hatua sasa sisi pale katika kugoma kwetu, kuna ofisa mmoja pale ambaye sijui ni mlinzi wa nini, akasema basi rudini kwenu. Hicho ndio ambacho kidogo kinatushangaza kwamba ni kwa nini inakuwa hivi, kwa sababu hawa watu kweli sisi ni majirani zetu na tukajitolea sisi kwamba sisi tuwapenda kukaa nyumbani, twapenda kwa sababu hii hali, lakini njaa nazo zasumbua jamani. Tukaona tutoke twende nchi za wenzetu turudi, lakini wenzetu kama hawako sawa na sisi.
Naitwa Seif Juma, mimi ndio dereva hii gari. Kawaida yangu ni kubeba mizigo tofauti tofauti, hasa vyakula. Kama hii leo asubuhi tumefika hapa, ukiangalia hapa nyuma nina ndizi, lakini tumefika upande wa Tanzania tuko sawa. Kuingia kwa wenzetu majirani upande wa Kenya tumeambiwa kuna vipimo bila kupewa taarifa, ambao labda mtu anaambiwa amepewa notice ya muda siku 3 ama 4, siku fulani tutaanza kupima ili tujitayarishe tusiweze kubeba vyakula vya kuharibika. Leo tumevamiwa kwa kuambiwa kuwa tupimwe, na tukishapimwa tuache gari hapo turudi Tanga kwa muda siku 3 ndio tuje tupewe certificate twende Mombasa. Wakati ukiona chakula kama hiki kinaharibika. Sasa sijui hasara hii itakuwa ni yangu ama ya mwenye mali. Alafu jingine la ajabu ni kuwa sisi tushakubali, okay, hatujakataa, lakini tupimeni ili tufikishe mali, tukirudi tupewe certificate zetu mnazosema mtatupa. Na jingine ni kuwa tumekuta gari za Wakenya nyingi zimepita hapa. Unaona? Lakini wao hawajaulizwa certificate wala nini, na wala pale kuambiwa sijui paka wapimwe wakae siku ngapi, lakini gari zimeingia zimeenda. Sisi huku kwenda kule imekuwa tumepewa vikwazo kama hivyo.
Kwa mujibu ya hali ya maradhi. Kwa hiyo tunakubaliana nao, lakini ila leo tumepata changamoto kubwa sana ambayo hatukutegemea, kwa sababu tumetoka na magari yetu huko, tumefika hapa, tumeclear, tunaenda upande wa pili kule, tukakuta tukaambiwa kwamba tunatakiwa tupimwe kipimo cha corona. Mwenzetu mmoja katika kupimwa kwanza alifanya kutoka damu, hali ile ambayo sisi ilitushtua
Wakati wanamtoa
wakati wanampima hali ile ilitushtua. Alafu tukauliza vizuri, tukaambiwa kwamba vipi, mtakapopimwa mkimaliza vipimo vitapelekwa sijui Kilifi sijui Nairobi, vitachukua siku 3. Sasa vikichukua siku 3, sisi tuendelee kusubiri hapa na magari yetu sisi, bidhaa tunaochukua nyingine ni ya kuoza na vitu ambavyo kwamba sisi hatukutaarifiwa, tumeletewa tu ghafla. Laiti ingesema kwamba bwana, siku fulani kutakuwa kuna zoezi fulani, kwa hiyo sisi tungejipanga labda na vitu ambavyo vya kuweza kusurvive muda mrefu. Kuna ambao wamechukuliwa vipimo na kuna ambao magari yao wamewahi kuingiza kule hayakutoka, lakini sisi magari yetu kutokana tulivyoona vile, kwanza tumeweka hapa sehemu salama ili tusikilizie kinachoendelea.
wengine wameingiza kule.
Wengine wameingiza kule, kuna magari kama 7 ya kutoka Tanga kwenda Mombasa, kuna maroli, kuna kenta hizo zina nyanya, zina machungwa. Vyote ni vitu ambavyo haviwezi kusurvive muda mrefu. Sasa vikikaa siku 3 siku 4 kusubiri majibu, tutakuwa tunatonga maji kwenye kinu.
Na kama viongozi wa Tanga tumekuja hapa mpakani Horohoro kuja kuona shughuli zinazoendelea baada ya wenzetu wa Kenya kuongeza utaratibu kwa wasafiri na wageni wanaoingia upande wa Kenya. Kwa hiyo utaratibu huo unaweza ukawa umeleta changamoto kidogo kwa wasafirishaji wa bidhaa na shehena ambazo zinakwenda upande wa Kenya. Kwa hiyo tumekuja kuona namna ambavyo uongozi wa kituo cha Horohoro umejiandaa kuhakikisha kwamba taratibu hizo haziathiri Misingi na maelekezo ya serikali na Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kama mnavyofahamu, Rais alishasema waziwazi kwamba mipaka yetu kama Tanzania, kama nchi huru, itaendelea kuwa wazi, na mgeni anayetaka kuja atakuja na ataingia kwa mujibu wa taratibu na misingi ambayo tumejiwekea, ambayo tumekuwa tukitekeleza siku zote kabla ya corona na wakati wa kipindi cha corona tumeendelea kupokea wageni. Kwa hiyo baada ya utaratibu huo utaendelea kuwepo mpaka pale ambako serikali itaweza kutoa maelekezo mengine. Lakini kwa sababu sasa ule utaratibu ambao umeongezwa kwa upande wa wenzetu wa Kenya, hiyo ni nchi nyingine, na kama watu ambao mnasafirisha bidhaa hatuna budi kuendelea kuzingatia, kwa sababu wamejiwekea utaratibu, wameongeza utaratibu, hawajafunga mipaka, isipokuwa wameongeza utaratibu ambao sasa kila anayetaka kusafirisha mizigo hana budi kuzingatia hizo taratibu ambazo zimewekwa kwa upande wa Kenya. Sisi ambacho tumeelekeza kituo cha Horohoro cha msingi sana, kwanza ni kuendelea kuwapa ushirikiano wasafiri wote na wasafirishaji wote wanaotoka upande wa Kenya kuja Tanzania na wanaotoka Tanzania kwenda upande wa Kenya, kwamba kama ambavyo tumekuwa na ushirikiano na mahusiano mazuri namna ya kuwapokea wageni wanaotoka Tanzania kwenda upande wa Kenya na wanaotoka Kenya kuja upande wa Tanzania, tuendelee vile vile kuwapa ushirikiano. Lakini la pili, tuendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu wakati mnasubiria majibu kutahitaji kuendelea kulindwa kwa mali zenu na bidhaa ambazo mko nazo hapa, hasa zile ambazo haziwezi kuharibika. Sasa lazima vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuendelea kuimarisha ulinzi katika maeneo haya ambako watu wanahifadhi bidhaa zao wakati wanasubiria majibu kwa ajili ya usafirishaji na kuhakikisha bidhaa hizo zinaendelea kuwa salama. Lakini la